Bila shaka mtazamaji, ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Asante sana kwa kujiunga nasi moja kwa moja kutoka chumba cha matangazo TV47. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Bila kupoteza wakati, tung'oe nanga ni kuarifu mengi zaidi. Hatua ya serikali ya kumtunuku waziri mkuu wa zamani aliyekuwa waziri mkuu marehemu Raila Odinga nishani ya juu zaidi za heshima nchini Kenya, Chief of the Order of the Golden Heart CGH, heshima ambayo ni ya juu kuliko zote nchini, inazidi kuzua hisia kinzani, huku sasa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya akisema hatua hiyo huenda isiwe na umuhimu yoyote, kwani mwenda zake ambaye amekuwa na historia nzuri ya kupigania demokrasia na haki nchini hakutunukiwa akiwa hai. Isaac Fwamba anatuarifu mengi zaidi.
Huku taifa likiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Odinga, hatua ya serikali ya kumtunuku tuzo la juu la heshima ya CGH imeibua hisia mseto miongoni mwa viongozi wa kisiasa nchini. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya sasa ni miongoni mwa viongozi wanaopinga vikali hatua hiyo, akisema tuzo hiyo ingetolewa wakati Raila akiwa hai, kwani mchango wake katika kupigania haki na demokrasia nchini ulikuwa wa kipekee.
Tukue taifa ambalo lina identify heroes na kuwapatia nafasi kushughulikia masuala ya kitaifa. Tusingojee wakufe kwanza ndio tuanze kuwasifu na kuwashukuru. We are a pretentious, hypocritical country. Ni nini ilizuia rais kwa mfano kupatia Raila CGH wakati alikuwa alive? Of what value is that medal to him now? Hata ivaa kwa shingo. Nasema is posthumous for what? Wataka kusema kwamba Raila alikuwa hai, hatukuwa tunaona mambo yake mazuri, amekufa ndio tukayaona. Until our country stop being pretentious and hypocritical, ile mambo yote mazuri ambayo tunasema yote itatokomea kwenye kaburi la sahau.
Natembeya pia amekosoa kauli za baadhi ya viongozi wa ODM wanaodai walielekezwa na Raila Odinga kusalia ndani ya serikali jumuishi, akiwataka kuwa na msimamo dhabiti bila kuyumbishwa kisiasa.
Sasa wengine wanaanza kudanganya jana kwa matanga, ati Raila aliwaambia akikufa ati wabaki kwa serikali ya broad base. Aliwaambia wapi? You are lying. Maana Raila hakuwa anajua anakufa. Hii kifo ilipata tu kwa ghafla, alikwambia serikali kubaki kwa broad based government. Lying was not part of the ideals of Raila. Raila was a man who was committed to the truth. Say the truth and face the consequences. Wale ambao wanataka kubaki kwa broad based government, do that by choice because you believe it's good. Lakini mseme kwamba Raila alisema, alikwambia wewe ati ama uliota.
Amesisitiza kuwa njia bora ya kumheshimu hayati Raila Odinga ni kwa serikali kuheshimu haki za raia kupitia katiba na kuepuka vitendo vya dhulma dhidi ya wapinzani ambao Raila alikuwa mstari wa mbele katika kupigania haki zao.
As we mourn Raila, juzi juzi wameweka into law sheria ambayo inakuja kukandamiza vijana wetu. Hatuwezi andika kitu kwa mtandao. Mimi natukanwa kila siku kwa mitandao, nimekufa. The freedom of speech, the freedom of expression is in our constitution. If we love Raila, the freedom fighter, the man who dedicated the welfare of our people, we cannot speak from both sides of our mouths. We cannot. Huwezi kusifu Raila ni mzuri na ile maadili alikuwa anasimamia mnaanza kuikandamiza hata kabla hajazikwa. Itakuwaje?
Isaac Fwamba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Wakazi wa kaunti za Kisumu na Migori wameitaka serikali za kaunti hizo kuanzisha mpango wa kujenga sanamu ya kumbukumbu kwa ajili ya hayati Raila Odinga kama ishara ya heshima kwa mchango wake mkubwa katika siasa na demokrasia ya taifa. Wito huo umetolewa wakati wa maadhimisho ya siku ya Mashujaa yaliyofanyika katika uwanja wa Jaramogi Oginga Odinga jijini Kisumu. Viongozi wa jamii wakiongozwa na mwenyekiti wa bunge la mwananchi Obungu Owich na mtetezi wa haki ya masuala ya wananchi Dave Odhiambo wamesema sanamu hiyo inapaswa kujengwa katika maeneo yenye umuhimu wa kihistoria ili kuenzi urithi wa kisiasa wa Raila Odinga na kuhamasisha kikazi kijacho kuhusu thamani ya uongozi wa kiadilifu.
In Kisumu, we the members of the Bunge la Wananchi as their president, we are calling upon the leadership of this county, that is Governor Professor Anyang' Nyong'o, to see to it that a statue of Baba is erected immediately in Kondele, It is erected immediately in Kondele flyover roundabout to commemorate such a very gallant soldier, such a very giant and a legend from the Luo community who did positive things beyond his community but united the entire country. We want Kondele being the epicenter of the Luo Nyanza politics, we must have that statue there as quick as possible. Let them work on the supplementary budget and put that statue there for Baba. That is the only time that we will always be happy each and every time whenever we pass at Kondele and see that statue. Yes.
We in Migori, there's a place called Posta. I think the statue will be raised there so that any time we pass around there, we remember Baba and everything that he has fought for. Baba has fought for a lot of things, and today we remember him as the father of democracy and also as the father of devolution as far as all the 47 counties are concerned.
Na tukitoka huko, baada ya kuhudhuria hafla ya mashujaa katika uwanja wa Ithookwe katika kaunti ya Kitui, Waziri Mkuu wa Msumbiji Maria Benvinda Levi amezuru ikulu ya rais hapa jijini Nairobi. Waziri mkuu huyo amelakiwa na mwenyeji wake Rais William Ruto, ambapo amepeleka risala zake za rambirambi kutoka taifa la Msumbiji kutokana na kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Kwenye risala hizo, Maria Levy amemtaja Raila kuwa kiongozi shujaa na ambaye taifa limempoteza. Taifa la Msumbiji limejiunga na Kenya kuomboleza Raila Odinga.
State House. For us, it's a very big honor to be here representing the Mashujaa Day.
Kwingineko ni kwamba aliyekuwa OCS wa kituo cha polisi cha Nakuru ametakiwa kufika mahakamani kutoa maelezo kuhusu kutoweka kwa bondi ya mfanyabiashara Thomas Ngotho ya shilingi 10,000 aliyotoa baada ya kushtakiwa kwa udanganyifu wa kugushi stakabadhi. Hakimu mkuu Peter Ndege amemtaka afisa huyo kufika mahakamani Oktoba tarehe 27 na kutoa maelezo ya kuwasilisha fedha hizo kwa hazina ya kitaifa. Ngotho anayemiliki kampuni ya Ngotho Commercial Agencies anakabiliwa na mashtaka 12 ya kudai mkewe alikuwa amejiuzulu kutoka kwa kampuni wanayomiliki pamoja Septemba mwaka 2022.
You uttered a forged resignation letter as a director of Ngotho Commercial Agency to the Registrar of Companies purporting to be genuine resignation letter from Mary Wanjiku Njenga. You admit or you deny?
I also deny.
Number 12, you are being charged with uttering a false document contrary to section 353 of the Penal Code. The particulars are that on 28 September 2022 at Nakuru Township, in Nakuru Town East Sub-County within Nakuru County, knowingly and fraudulently you uttered a form of transfer of company shares to the Registrar of Companies purporting to have been made by Mary Wanjiku Njenga. You admit or you deny?
Your Honor, his appearance in court today is a manifestation of his commitment and willingness to attend court during his trial. Your Honor, equally, we wish to request court to take into account that the matter herein emanates from a family relationship.
Urge the court to look at the nature of the offense as it awards bond terms to the accused person. We consider the proposal by the Council of Kenya shillings 10,000 too low, considering the offenses that accused person is facing. Your Honor, all the charges preferred against the accused person are criminal in nature And they are in no way related with the divorce cause that counsel for the accused person has indicated.
Kwingineko ni kwamba vijana wamehimizwa kuacha kutumia dawa za kulevya na kujiingiza katika visa vya uhalifu kwani wao ni viongozi wa baadaye. Akizungumza hapa jijini Nairobi, kamishna wa kaunti ya Nairobi David Wanyonyi ameeleza kuwa vijana wana uwezo wa kubadilisha taifa miaka ijayo, na hilo litafanyika iwapo vijana watakuwa katika mstari wa mbele kueneza amani nchini.
This is the new Utamaduni Junior
Mambo ya illicit brews imesemekana hapa na ni ukweli, vijana wetu wanajihusisha katika mihadarati na illicit brews. Security teams zetu ambazo ziko hapa, tufanye kazi. Hatuwezi wacha watoto wetu kuwa zombies. I will keep on working with ngao, I will keep on working na watu wa nyumba kumi na village elders kuhakikisha kwamba mihadarati imetuondokea katika Nairobi County.
Sisi kama mayouth tutajaribu tushikane mkono, tutimize amani, tulete umoja, tulete solution, ndio hata sisi siku zijazo tukuje kusherekewa kama mashujaa. Tutatambulika kulingana na zile vitendo tutakuwa tunafanya kwa jamii, ndio, na mambo yale mazuri ambayo tutayafanya kwa jamii zetu.
Mbali na taarifa hiyo, wakati shule zimefungwa kwa likizo ndefu, wazazi wamehimizwa kuwahusisha watoto katika majukumu nyumbani na huduma za kijamii. Washikadau wa elimu wameeleza kuwa changamoto kubwa za malezi wakati wa likizo zimeonekana, huku wakiwaelekeza wazazi kuwajenga watoto kuwa wenye kuwajibika, wakisisitiza kwamba kazi za mikono kama sehemu muhimu ya mtaala wa umilisi. Susan Locho na mengi zaidi.
Likizo ndefu imewadia. Zaidi ya siku 60 za michezo, mitandao, usingizi wa pono na miale ya jua. Lakini katikati ya furaha hiyo kuna tahadhari kwa wazazi. Katika msimu huu wa likizo ndefu ya muhula wa tatu, viongozi wa kidini, elimu na serikali wanatoa wito kwa wazazi kuangazia malezi ya watoto wao. Padri Michael Kimani amefungua ukurasa wa tahadhari akisema kanisa linakumbana na changamoto nyingi zinazoanzia nyumbani pale ambapo wazazi hushindwa kuwapa watoto mwongozo wakati wao wakizamia kwenye majukumu ya kila siku.
We are finding it very challenging nowadays to keep our children to take upon their lives with responsibility as you would wish them to live, given the activities of the parents and how busy they are with their lives today.
Mtaalamu wa elimu Kezia Kimani anatupa mwanga wa matumaini. Anasema kuwa wazazi wana fursa ya kuwahusisha watoto katika huduma za kijamii.
As you're going to the farm, there are those who are capable now of holding a jembe and doing the cultivation. Go with them. When you're doing the community service, you're visiting the sick, go with them. Let them learn how to serve others.
Kwa mujibu wake, kazi hizo si adhabu, bali ni mbegu ya kuwajenga kuwa viongozi wenye uwajibikaji na moyo wa huduma. Washikadau wanasema kuwa kazi za mikono si tu za nyumbani, bali ni silaha ya mafanikio katika mfumo mtaala wa sasa.
It's all about a holistic child to be developed in that manner. Emotionally, academically, it has to be holistic.
Create time for your children, create time for yourself to be with the children, and make sure that you check out and everything that your child does.
Kulingana nao, likizo hii si tu ya kupumzika, bali ni fursa ya kuwajenga watoto kuwa bora. Susan Locho, Runinga ya TV47.
Asante sana Susan Locho kwa taarifa hiyo. Wakenya wametakiwa kujitokeza mapema kwa uchunguzi wa afya ili kubaini hali zao kuhusu saratani, hususan saratani ya matiti ambayo wataalamu wanasema kwamba inaweza kutibika iwapo itagunduliwa mapema. Katika maadhimisho ya siku ya saratani ya matiti duniani yaliyofanyika Mavoko katika kaunti ya Machakos, wadau kutoka serikali kuu, maafisa wa kaunti, wauguzi na madaktari wa kituo cha Texas Cancer Center walitoa wito kwa wananchi kufanya uchunguzi wa mara kwa mara. Walisema kuwa saratani si hukumu ya kifo bali ni ugonjwa unaoweza kudhibitiwa na kutibiwa iwapo utagunduliwa mapema. Wadau hao walisisitiza kuwa uchunguzi wa afya unapaswa kuwa sehemu ya maisha ya kila Mkenya ili kuepuka gharama kubwa za matibabu na madhara ya kuchelewa kutambua ugonjwa huo. Wito huo unakuja wakati ambapo visa vya saratani vinaendelea kuongezeka nchini, huku wengi wakigunduliwa katika hatua za mwisho.
Sisi vile tunaambia wakazi wa Machakos na vile gavana wetu wa Kenya wote, vile gavana wetu amekuwa mstari wa kwanza akisema watu waende wafanywe screening. Manake kansa ukiscreeniwa mapema na ujulikane uko na kansa, inaweza tibiwa na upone kabisa. Kwa hivyo gavana ameendelea kusisitiza wakazi wa Machakos na Wakenya wote, wanawake, wanaume, watu wote waende wafanywe screening alafu waanzishwe matibabu.
Kama wewe unasikia kuna mahali, kama kuna mahali imepiba mahali, kuja enda uone daktari. Kupimwa haina shida, enda upimwe uonekane. Ukijulikana kitambo mapema utatibiwa. Ni kwa sababu gani? Ikiwa namba 1, 2, 3, hiyo ni rahisi kabisa kutibiwa.
We're here to raise awareness on breast cancer because we realize it's such a major problem in our country. We have statistically proven about 50.7% of patients present with stage 3 and 4 cancer. And the reason why we're creating this awareness is to know that once it's detected early, we have almost 90% chances of having better outcomes.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wakazi wa Mbururu eneo la Matunda katika kaunti ya Kakamega wameamua kuchukua hatua mikononi mwao kwa kununua ardhi watakayojenga kituo kipya cha polisi, miaka 5 baada ya kituo cha awali kuteketea. Wakazi wanasema hatua hiyo inalenga kurejesha hali ya utulivu na kuimarisha usalama baada ya visa vya uhalifu kuongezeka kutokana na umbali wa kituo cha polisi cha karibu kilichoko kilomita kadhaa mbali. Mbunge wa eneo hilo Innocent Mugabe amesema kuwa zaidi ya shilingi milioni 6 zimetolewa na eneo bunge hilo kufadhili ujenzi wa kituo hicho, akieleza matumaini kuwa mradi huo utasaidia kupunguza matukio ya uhalifu na kuhakikisha maafisa wa polisi wanawafikia wananchi kwa haraka zaidi, hatua ambayo inatarajiwa kuimarisha uhusiano kati ya jamii na vyombo vya usalama.
Chama Mohamed Salim kama mwanadondo.
Kituo hiki kitakaposimama, maofisa wa polisi wa kuweko wanapo patroli hapa, watu watalala. Saa hizi hawalali. Ukiwacha hata kama mahindi hapa kwa soko asubuhi, ukiamka imeenda, kwa sababu jua hakuna mahali watapelekwa.
Kama unaanza na wewe, usiposema mimi nitakuwa natembea tembea tu usiku, dakika mwisho utasema nina harass watoto wenu, ilhali wewe umemwachilia kwa sababu sitameni saa 7 usiku, saa 8 usiku. Wewe si mwizi, wewe si polisi, wewe sio mbwa, unafanya nini? Hao watu watatu tu ndio wanaruhusiwa kutembea hiyo masaa.
Nyinyi mlijitolea mkachanga pesa, mkanunua uwanja, nami katika ofisi nikapangilia na chairman na kamati yenu, tukakubali kwamba tutajenga ofisi ya polisi ya kisasa. Na sasa tumeweka shilingi milioni 6. Najua resources ni kidogo, lakini sisi tutasimama na nyinyi ili stesheni isimame wima, ili watu wa area ya Mbururu waweze kupata security ya kutosha.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wito umetolewa kwa vijana katika kaunti ya Kwale kujitokeza kwa wingi katika zoezi la usajili wa wapiga kura linaloendelea kote nchini. Viongozi wa vijana wanaolenga kugombea viti mbalimbali vya kisiasa kwenye uchaguzi mkuu ujao wanasema idadi ya vijana waliojisajili bado ni ndogo mno, hasa katika maeneo ya mashinani. Wakizungumza katika eneo la Kombaini, gatuzi ndogo la Matuga, viongozi hao wametoa wito kwa vijana wa kike pia kujitokeza kuwania nafasi za uongozi na kujiunga na vyama vya kisiasa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027.
This opportunity to urge young persons in Kenya to join political parties. You know that political parties are Vessels are vessels for decision making. Political parties are the ones that determine the democracies in nations. So I'm urging young people to join political parties.
Ningependa kuwahusia sana wanawake tujitokeze kwa wingi na tujiweke katika vile vinyang'anyiro vyote vya vile viti vyote vya kisiasa. It's a very high time tusimame tuhesabike. Wanawake tunaweza.
Na ni wito tu kwa vijana wenzetu wazidi kujitokeza kuchukua kura. Idadi sasa niko chini, lakini muda bado upo, kwa sababu hili zoezi ambalo linaendelea kwa sasa ni ile continuous.
Ukizingatia kwamba vijana saizi ndio wenye kulengwa katika siasa zinazokuja mwaka 2007. Kwa hivyo hii ni utayarisho tu wa kuweza kumenta, kuweza kuwahamasisha, kuweza kuwakuza, lakini pia kuwapatia fikra ya siasa halisi inafaa ifanyike.
Mbali ya taarifa hiyo, mashirika ya serikali yamehimizwa kuongeza juhudi katika kutoa elimu ya kiraia kwa wananchi, hususan kwa wafanyabiashara wadogo na wakati, ili waweze kuelewa na kushiriki kikamilifu katika mipango ya maendeleo ya kitaifa. Katika kongamano lililofanyika jijini Nairobi, wadau kutoka sekta ya umma na mashirika yasiyo ya kiserikali walitoa wito kwa serikali kuanzisha mikakati madhubuti ili kuelimisha wananchi kuhusu huduma zinazotolewa na taasisi za serikali. Walisema kuwa wafanyabiashara wa MSMEs mara nyingi hukosa taarifa muhimu kuhusu mikopo, fursa za uwezeshaji na sera za kiuchumi zinazolenga kuinua biashara zao.
That session utaambiwa na tutapelekwa through
Wito huo umetolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali ikiwemo ya 20X Entrepreneur linalojihusisha na mafunzo ya wajasiriamali kote nchini. Akizungumza wakati wa mafunzo yaliyofanyika mjini Maralal, kaunti ya Samburu, afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Eunice Mburu amesema kuwa ukosefu wa uelewa bado ni kikwazo kikubwa kwa wajasiriamali kunufaika na fursa ya serikali.
From the training, we've noted that many people in Samburu, I don't know whether it's because of distance, the proximity, they're not aware of the many government projects that are going on.
Aidha, Mburu ameeleza kuwa sera kama vile Beta, hazina ya Hasla na mpango wa Nyota zilibuniwa kuinua biashara ndogo, lakini wengi hawazielewi.
This is an appeal to both the agencies, the government agencies, that it is important that education is very important.
Mafunzo hayo yalipewa jina Chanuka Jipange na Business Opportunities Initiative yaliyoleta pamoja wajasiriamali takribani 500. Samburu imetambuliwa kuwa na mzunguko wa pesa wa kila siku kupitia biashara za mifugo na utalii, hali inayotoa nafasi kwa vijana kutumia mtandao kuuza mifugo.
Serikali kama inaweza fanya civic education ihakikisha ya kwamba watu wengi sana wanapata information.
Samburu, and this is a call to, I would say, the leaders in Samburu County. I think there need to be tuamke.
Wataalamu wa kutoa mafunzo wamebainisha kuwa wakazi wengi bado hawana imani na miradi ya serikali, wakisisitiza haja ya elimu ya kiraia ili kujenga uelewa wa kuaminika.
Sijaona sisi wakati tukiwa kwa system ya serikali, either ikiwa ya county ama ya national government, ikiwa na program kabambe ambayo inakuja ku take watu through processes kama hizi.
Pia wajulishe watu kuhusu Nyota na matangazo mingi kuhusu Hustler Fund. Huku Samburu Hustler Fund watu wanajua kama ni kuchukua tu mkopo kidogo na kunyamaza.
Isitoshe, wataalamu hao wameongezea kuwa wafanyabiashara wengi hutegemea wakopeshaji wa dharura kwa riba ya juu hadi 20% kwa mwezi.
20x
Mwaluse Meshak, TV47.
entrepreneur, the mindset of a
Tukiachana na taarifa hiyo, tuzamie masuala ya elimu ambapo walimu wamehimizwa kuwahudumia wanafunzi wote kwa usawa bila ya kuzingatia matabaka wala hali ya kifedha ya wazazi wao ili kuhakikisha kwamba wanazingatia masomo yao bila ya kuathiriwa na hali zao. Akirejelea kisa cha kudhalilishwa kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kenana mwezi jana wakati wa kugawa taulo za sodo kwa wanafunzi, naibu kamishna wa kaunti ya Nakuru amezidi kuwataka washikadau mbalimbali kujitolea kuwafadhili wanafunzi wanaopitia changamoto mbalimbali shuleni.
Watoto kama wanakosa sanitary pads, wanakosa kwenda shule. Wakati anapata hedhi, anakosa kwenda shule kama siku mbili tatu. Napenda kuambia walimu wakuwe sensitive sana kwa Especially wasichana wa shule, sababu hiyo inaweza aibisha mtoto, inaweza fanya mtoto ili hata aache shule, hata inaweza cause issues za mental health, si ndio? Kwa hivyo lazima kila mtu, sio walimu peke yao, kila mtu aangalie, akuwe sensitive kwa kile anaongea, kwa kile anafanyia watoto, especially wao watoto ambao wako still under 18.
The program has consumed 470 million to be able to supply the sanitary across the country, this being a representation of the half of the year that has gone. We are looking forward that in the coming year, if all goes well, if the executive shall provide the funding, we are going to provide sanitary towels to the tune of 970 million. And therefore, we want to pray that if all goes well, this program, under the stewardship of our CEO and the board and the facilitation of the National Treasury, that this good program is going to continue so that at least our children may continue being in the provision of these sanitary towels.
Ndio wito ambao umezidi kutolewa kuhusiana na usawa kwenye sekta ya elimu. Taarifa hiyo kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunarejea na mengi zaidi. Imekatika dakika 28 baada ya saa 7 kamili.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth, as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Sherehe za mashujaa katika eneo la Embakasi Magharibi katika kaunti ya Nairobi zilikumbwa na vurugu baada ya kundi la vijana waliodaiwa kuwa wahuni kuvamia hafla hiyo, wakimlenga mgombea wa ubunge katika eneo hilo. Akizungumza baada ya tukio hilo, mgombea wa ubunge Peter Maina Chuma alieleza kuwa alivamiwa na kundi la vijana kabla ya kuokolewa na maafisa wa usalama.
Chuma aliripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Buruburu huku akiwataka vijana kudumisha amani na kuepuka ghasia. Aidha, alisisitiza umuhimu wa kuenzi siku ya mashujaa kwa kudumisha umoja na utulivu, akisema kuwa sherehe hizo ni kumbukumbu ya mashujaa waliotoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa.
In Embakasi West, we
Kuna vijana wamekuja kama 20 wakaingia kwa ile event, wakakuja mpaka mahali nilikuwa nimekaa wakisema ua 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 ua. Lakini kwa Mwenyezi Mungu, uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata ingawa wamenichapachapa kidogo, nimeweza kuokolewa. Mimi nataka niulize viongozi, hata kama haunipendi, ati sababu nimedeclare ya kwamba nataka kutafuta kiti ya mbunge ya 2027 ya Embakasi West, kufika extent ya kutafuta goons ama vijana wakuje wanichape wakisema ua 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 ni makosa. Event ya serikali, sababu wewe uko na mamlaka na nguvu, unatumia vijana kukuja kuvuruga event kama hiyo yenye imekuwa ikiendelea katika jamhuri yetu ya Kenya siku Kenya mzima, ni makosa. Mashujaa ni siku yenye inafaa kuunganisha Wakenya wote, sio kuwagawanyisha.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba huenda mzozo wa uongozi katika kamati ya ardhi ya Kishushe ukazikwa katika kaburi la sahau. Hii ni baada ya kamati shikilizi ambayo ilipewa siku 90 kusafisha sajili ya wanachama wa ardhi hiyo. Kufanya hivyo, ambapo leo hii wanatarajia kufanya uchaguzi wa kamati rasmi itakayochukua usukani wa kuendesha shughuli za kiuchumi za ardhi hiyo, ikizingatiwa kwamba ardhi hiyo iko na rasilimali za madini mbalimbali ikiwemo ya chuma. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na leo nimeungana na wanachama wa Kishushe ambapo watakuwa wanafanya uchaguzi wakitarajia kufanya hilo baada ya muda ule ambao ulipeanwa kwa kamati ya shikilizi ambapo ilipewa jumla ya siku 90 kuweza kutengeneza sajili. Wameweza kuisafisha na sasa tutakuwa tunapata baadhi ya kauli zao kuhusiana na shughuli ya kusafisha sajili hiyo na wanachotarajia siku hii ya leo.
Leo uchaguzi utafanyika kwa sababu ile idadi kubwa ama idadi ya 100% ambao wameingia hapa ni wale wanachama halisi ambao tumehakikisha kwamba tumefanya verification na tumeintroduce digital cards. Hiyo cards iko na QR code. So leo members wameingia na cards zao na wameingia na cards zenye ni digital, na pili tuko na website. So from today we have transformed this ranch into a digital ranch, kumaanisha kwamba hatutawahi kuwa na sajili tena ya kusumbua wanachama. Baada ya hili jukumu la leo, tutaomba ambao wenye watakuwa wamechaguliwa kama board of directors wa ranch waendelee na pale sisi tumefikia, na kama tutatunukiwa tena kurudi katika wanachama ama board members wa Kishushe Ranching Cooperative, nataka niwahakikishie wanachama wote na jamii ya Taita Taveta kwa ujumla ya kwamba kazi tutafanya na in the next 6 months we'll have a serious transformation. Pia zaidi nishukuru Wizara ya Agriculture, Livestock and Cooperative Development ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Katuu Mzenge na mdogo wake Bwana Stephen Mcharo. They were there for us when we needed them. They have really supported us and we are very much grateful to the county government of Taita Taveta and any other person who supported us during this exercise.
Sisi kama county government tumejitolea mhanga kutoka wakati ule, ndio maana kila wakati tuko hapa katika hii mpango ya Kishushe Ranch ili hizo leadership wrangles, maana shida imekuwa tu ni ya uongozi, ili tusawazishe mambo ya uongozi. Mambo ya uongozi tusaisawazisha kupitia AGM, basi yale mambo mengine yote yata fall in place. Na vile nimekuwa nikieleza watu hapo awali kwamba Taita Taveta iko na rasilimali nyingi, lakini tunaweza kufa maskini sote, hasa kizazi hiki ambapo tuko uongozini sahihi, kama hatutashikana na kusuluhisha haya matatizo.
Mara ya kwanza tunakuwa na digital cards. Hii niseme ya kwamba itakuwa ni kitu cha kuiga katika cooperative zetu zote, ili tuende katika njia hiyo, vile walivyofanya, vile walivyoweka cards pamoja kuweka na website. Lakini langu ni kuwashukuru pia sana kwa kazi ambayo wameifanya, wajitolea kwa moyo, kwa mali zao, na wakakimbia mbio sana kuona kwamba hili zoezi limefanyika katika hali ya uwazi sana na hali ya uhuru kabisa. Na tunashukuru Mungu ya kwamba leo hii tumefikia, tunaenda kumalizia haswa kupata komiti kamili ambayo itakayoweza kuendeleza ranchi.
Namna ndizo kauli zao kuhusiana na swala hilo, wakitarajia kwamba uchaguzi huu basi utakaofanyika leo utakuwa tu ni mwanzo wa kubadilisha mengi katika ardhi ya Kishushe. Nikiripotia TV47 kutoka eneo la Kishushe, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Kwingineko ni kwamba wakazi wa mji wa Kitengela na viunga vyake wamelalamikia kuongezeka kwa uuzaji na utengenezaji wa pombe haramu katika eneo hilo. Kwa mujibu wa wakazi, pombe haramu ikiwemo busaa na chang'aa inauzwa hadharani, hali ambayo wanasema kwamba imechangia kuharibika kwa maisha ya vijana na ongezeko la visa vya uhalifu. Aidha, wameelekeza lawama kwa maafisa wa polisi wakidai kuwa baadhi yao hushirikiana na wauzaji hao haramu. Mwandishi wetu Muthoni Brenda anatuarifu mengi zaidi.
Ni hali ya taharuki katika mji wa Kitengela, huku wakazi wakieleza hofu yao kufuatia kuongezeka kwa uuzaji wa pombe haramu ambao sasa unafanyika waziwazi licha ya kuwepo kwa sheria kali dhidi ya vileo hivyo.
Kama tuta act kama serikali kwa mambo ya pombe hapa Kitengela na Kajiado East kwa jumla. Tumekuwa na matatizo kabisa ya pombe hapa, na mimi, Your Excellency, tumeshikana na ndugu yangu ya Toro, who is our new DCC for Isinya Sub-County, na tumeamua mambo ya pombe, tutamaliza pombe haramu hapa Kitengela na Kajiado East kwa ujumla.
Si chang'aa na busia tu, vileo duni visivyoafiki viwango vya ubora vimejaa kwenye maduka vya mitaani vikiwa na bei vya kuvutia, lakini madhara kusikitisha.
Watu wanakufa na pombe, vijana wetu wanakufa. Tunataka kuona vitendo kwa nyinyi.
Vijana kwa wazee, wake kwa waume, hakuna aliye salama. Wakazi wanasema kizazi kizima kinazama polepole kwenye lindi ya ulevi ya chupa baada ya chupa, maeneo ya Noonkopir na Kiang'ombe yakitajwa kama vitovu vya uuzaji huu haramu. Kamishna wa kaunti ya Kajiado Joseph Taari ametoa onyo kali kwa wauzaji pombe haramu, akisema kuwa kilio cha wananchi sasa kimefika mezani kwake. Kamishna huyo ameahidi msako mkali dhidi ya wale amewataja kama waharibu wa kizazi, akisisitiza kuwa serikali haitakaa kimya huku jamii ikitetea sumu hii ya pombe.
Na sasa I want to also do a notice that kama unafanya biashara ya pombe na huwezi tii sheria ya pombe, tafuta kazi nyingine ya kufanya.
Sally Davida, Runinga ya TV47.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amempokea mwenzake wa Senegal, Rais Diomaye Faye katika ikulu ya Nairobi, ikiwa ni sehemu ya ziara yake rasmi ya kitaifa. Rais Faye aliwasili nchini Jumapili akijiandaa kushiriki maadhimisho ya siku ya Mashujaa yaliyofanyika katika kaunti ya Kitui. Mbali na kushiriki sherehe hizo za kitaifa, ziara ya Rais Faye inalenga kuimarisha ushirikiano kati ya Kenya na Senegal katika maeneo ya biashara, nishati, uwekezaji, uwezeshaji wa vijana na ubadilishanaji wa tamaduni. Mazungumzo hayo yamejikita katika kutafuta njia za kuunganisha nguvu za bara la Afrika kupitia ushirikiano wa kimkakati. Akizungumza baada ya kikao hicho, Rais Faye ameisifu Kenya kama mfano wa udhibiti wa kidemokrasia barani Afrika. Amesisitiza kuwa urafiki kati ya mataifa haya mawili umejengwa juu ya misingi ya uhuru, haki na mshikamano wa Kiafrika, maadili ambayo yameasisiwa na viongozi wa kihistoria kama vile Raila Odinga na waasisi wa taifa.
Between the government of Kenya and the Republic and government.
Our joint commitment to closer collaboration in trade, peace and security, energy, sports, and multilateral affairs. Our collaboration in these sectors aims to not only enhance prosperity, but also to promote sustainable development between our two nations. We are also united in the determination to capitalize on these synergies for the mutual benefit of our citizens and the continued advancement of our bilateral relations.
Coopération bilatérale, notamment les échanges économiques et commerciaux, ainsi que les investissements, ne sont pas à la hauteur du potentiel existant.
Bilateral cooperation, in particular economic and trade investment, are not reflecting the existing potential, and I remain convinced that we can do much more and we can definitely do better.
Je demeure persuadé que nous pouvons faire beaucoup plus et nous pouvons surtout faire mieux. Dans beaucoup de secteurs, comme nous en avons discuté tout à l'heure, en particulier l'agriculture, où des efforts sont en train d'être faits avec l'implantation d'une compagnie kenyane qui évolue dans l'irrigation à bas coût.
In many sectors, as we have discussed it earlier, in particular agriculture, where efforts are being made with a Kenyan company that has started operating in Senegal in the area of irrigation.
Kwa miaka mingi, mradi wa unyunyiziaji wa Bura umetambuliwa kama nguzo muhimu ya uzalishaji wa chakula nchini, hususan katika maeneo ya mashariki mwa Kenya. Mwanahabari wetu Abdulaziz Namika anatuarifu mengi zaidi.
Licha ya umuhimu wake, wakulima waliotegemea mradi huu wamekumbwa na changamoto za gharama kubwa za unyunyizaji maji, hali iliyowafanya wengi kushindwa kuendeleza mashamba yao.
Kitambo gharama ilikuwa juu kwa sababu hatupati kitu, unalima unapata gharama iko juu. Lakini kwa saa hii vile maji imepungua, tuko na faida. Unalima na unapata kitu, huwezi toka bure. So tumesaidika upande huo wa maji.
Hadi miezi michache iliyopita, mkulima alihitajika kulipa takriban shilingi 7,500 kwa ekari 1.5 ya mpunga na shilingi 5,000 kwa mazao mengine ya chakula.
Kwa sababu ya mambo na maji kuwa mengi, ulipaji wa maji pia uliweza kushuka. Pale mwanzo tulikuwa tunalipa mpunga 7,500, lakini tangu tupate maji ya gravity tunaweza kulipa 5,000 kwa eka 1.5. Na kupitia hiyo hali tunashukuru kwa sababu pia katika ukulima tutaweza kulima mashamba mengi zaidi.
Na kutokea tupunguziwe renti ya maji, wakulima tumesaidika. Na upande wa maji tunapata maji vizuri. Saa hii ni sisi tu wakulima tukuwe na bidii tulime.
Mabadiliko yamekuja kupitia mfereji mpya wa mvuto unaotumia nguvu ya maji kutoka mto Tana badala ya pampu za mafuta zilizokuwa ghali na zisizoendelevu.
Mwanzo tulikuwa tunaona gharama ya ukulima iko juu na ilikuwa inatuwekea limit ama ile viwango huwezi pitisha kwa sababu ya mfuko. Lakini kwa sababu ya sahii maji vile yameshuka na yako kwa wingi, tunashukuru tunalima ekari mingi sana.
Teknolojia hii imepunguza gharama kwa wakulima na kuongeza uzalishaji, huku ikionekana kama hatua ya kuboresha usalama wa chakula katika eneo hilo.
Sasa tuko na uwezo ya kulima shamba mingi sana kwa sababu maji it is enough. We have enough water kusema kweli.
Maji kwa sasa yako mengi, ulimaji umekuwa rahisi, mimea imekuwa ikipata maji kulingana na vile imekuwa ikiitisha kwa sababu maji yapo. Pale mwanzo maji yalikuwa yako chini na tulikuwa tunapoteza, tulikuwa tunalima, saa ingine hatuvuni, mimea inakauka.
Meneja wa Mamlaka ya Taifa ya Unyunyizaji James Kirimi amesema mfumo huu mpya unalenga kuwapa wakulima mazingira bora ya kuzalisha chakula bila mzigo wa gharama zisizodhibitika.
This is one of the commitments which as National Irrigation Authority we are focused on, and we thank government for the support in ensuring that the completion of the gravity project has transformed the area around the Bura irrigation scheme to a new frontier.
Abdul Aziz Nameka, TV47, Tana River.
Asante sana Abdulaziz Namika kwa taarifa hiyo. Askofu mkuu wa kanisa la Pentecost nchini Jefferson Nyatuka ametoa wito kwa viongozi kujiepusha na migawanyiko ya kisiasa na kujikita katika kuboresha huduma kwa wananchi. Akizungumza na wanahabari mjini Kisii, Nyatuka alisema viongozi wanapaswa kushirikiana ili kutatua changamoto zinazokabili Wakenya, hasa katika sekta ya afya na elimu. Aidha, alisisitiza umuhimu wa kuepuka siasa za kikabila na kuhimiza makanisa yasitumike kama nyenzo za kugawanya taifa. Kwa upande mwingine, Askofu Robert Nyamwange ametoa wito kwa wananchi kujisajili kama wapiga kura ili kuchagua viongozi waadilifu kwenye uchaguzi wa mwaka 2027.
Mungu awafariji na Mungu awabariki.
We are also praying for you. Watambue waimbaji wote ambao wako hapo wamekuja kumpa mtumishi wa Mungu.
This nation must think what we are going to do, all of us, in order to see that our schools are working, our hospitals are working, and there is no hatred among ourselves, but unity and moving forward with the work which we were called to do, that is safeguarding this country called Kenya. Let peace prevail all days of our life.
And as we transit to 2027, it is my appeal that let us consider the nation first. There comes a time when the nation is more important than an individual. Appeal to our politicians that cool down your temperatures. They have gone too high, and yet 2027 is far.
An appeal to the voters, please register as voters.
Tukiingia michezoni, mtazamaji, ni kwamba wachezaji ambao wanaishi na ulemavu wa kuona wanazidi kujiandaa kwa mashindano ya unyanyuaji mizani ambayo yatakuwa yanaandaliwa nchini Uturuki kuanzia siku ya Jumamosi. Mwanahabari wetu wa michezo Boniface Kimanzi amekita kambi katika uwanja wa michezo wa Nyayo. Hebu tuungane naye atueleze mengi zaidi. Kimanzi.
Paul Kirobi, na kama kawaida tumekita kambi hapa katika uwanja wa Nyayo ambapo kuna maandalizi ya mashindano ya powerlifting ambayo yatakuwa inaandaliwa pale Uturuki kuanzia siku ya Jumamosi. Na bila shaka niko na wachezaji hapa watakuwa wanatuambia majina yao na vile wamejiandaa katika mashindano haya. Bila shaka niko na team manager. Team manager, karibu sana, tuambie majina yako na vile wachezaji wako wamejipanga katika mashindano haya ambayo yatakuwa yanaanza pale Uturuki.
Thank you. My name is Lois, and I'm the team manager, managing the team that is going to Turkey. And I'm glad to be here. I can see that the team is really prepared and they have been working very hard.
Thank you so much. I can see, naona pia wachezaji wako wamejipanga vizuri. Labda unaweza tuambia watakuwa na chukua medali kama ngapi wakienda katika mashindano haya?
Tunanuia kupata more than 40 medals.
Asante sana, huyo ni team manager. Bila shaka niko na mchezaji pia atakuwa anatuambia majina yake na vile amejipanga katika mashindano haya ambayo yatakuwa yanaanza pale Uturuki. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Marion Akoth, mimi ni mmoja wa wachezaji. Aha.
Wewe kama mchezaji umejiandaa vipi katika mashindano haya?
Sambamba vilivyo. Tuko sawa, kimwili najihisi niko sawa, nimejiandaa vyema.
Kama medali ngapi hivi utakuwa unatoa katika mashindano haya?
Na natarajia kupata medali sio chini ya 8.
Asante sana. Huyu ni mchezaji anasema kwamba atakuwa anapata medali kama 8 hivi katika mashindano haya ambayo yatakuwa inaandaliwa pale Uturuki. Bila shaka niko na mchezaji mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na vile amejipanga katika mashindano haya. Karibu sana ndugu, tuambie majina yako na vile umejipanga katika mashindano haya.
Asante sana kwa majina, naitwa Kendrick Namal, na katika mchezo huu tumejipanga vyema kwa sababu wakati uliopita tulikuwa na mchezo mzuri na tunatumai huu mwaka pia tutakuwa na mchezo mzuri na tutazoa yale medali ambayo yanahitajika.
Asante sana. Pia nikiangalia naona wachezaji mmejipanga sana. Labda unaweza tuambia ni matatizo gani ambayo huwa mnakumbana nayo wakati mnafanya mazoezi ya powerlifting?
Matatizo ambayo tuko nao kwa sasa, na tulielezea rais wa shirikisho hili, tuko na matatizo la sehemu la mazoezi imekuwa ni ndogo sana, na tuna wachezaji tofauti tofauti katika shirikisho tofauti. So pia tunaomba serikali iweze kusikiza ombi la rais wetu wa shirikisho, tuweze kupata eneo nzuri na makao na pakubwa ili tufanye mazoezi, kwa vile watu wasioona wana changamoto ya kutembea na kukuwa na vifaa ambavyo inaweza kuwasaidia katika mazoezi yao. So tunaomba tuweze kupata ukumbi mkubwa ambao itatuweza kufanya zoezi bila kuwa na tashwishi.
Shukrani sana. Pia niko na mchezaji mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na vile amejipanga katika mashindano haya. Ndugu, karibu sana.
Asante sana. My name is Alan Macharia. I'm an athlete and I'm really ready and focused to go and represent the nation outside in powerlifting. We have really trained again and again, repeatedly. All what that we hope for is we go there and we collect all gold medals.
Shukrani sana. Anasema kwamba wako tayari na wakienda pale Uturuki watakuwa wanatoa medali mingi sana. Pia niko na mchezaji mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na vile amejipanga katika mashindano haya. Karibu sana.
Asante sana. Jina langu ni Kimani Ngwatha na tuko tayari.
Wewe kama mchezaji nikiangalia naona umefanya zoezi sana. Uko tayari, utakuwa unatoa medali kama ngapi katika mashindano haya?
Medali sitawapa chini ya tatu katika kila kategoria, squat, deadlift and bench. Na nimejitayarisha kuwaletea medali.
Tupatie wito wako kwa serikali ya nchi ya Kenya.
Ningependa kuomba serikali iweze ituwezeshe Kupiga mazoezi zaidi kwa sababu uinuaji wa mizani unahusisha si wakati wa kwenda mashindano tu, ila ni mazoezi ya mwaka mzima. Ikitusaidia kutuwezesha kuwa na eneo nzuri la kupigia mazoezi na vifaa vya kuinua, na pia ituwezeshe itusikize tu, kwa sababu rais wa shirikisho letu ameweza kupeleka matakwa yetu katika serikali kuu. Kwa hivyo wakiweza kutusikiza, tutaweza kuperform vizuri zaidi.
Naam, mwenzangu Paul Kirobi, kama unavyosikia ni wachezaji ambao watakuwa wanashiriki katika mashindano haya ya unyanyuzi mizani ambayo itakuwa inaandaliwa pale Uturuki kuanzia siku ya Jumamosi. Na bila shaka TV47 tutakuwa tunakupatia uondo kamili wa mashindano haya ambayo yatakuwa inaandaliwa pale, na tutakuwa tunajua Kenya itakuwa inatamba vipi katika mashindano haya na ni nini ambayo tutakuwa tunatoa katika mashindano haya. Bila shaka kutoka hapa katika unga wa Nyayo sina la ziada ila kurudisha usukani kwako mwenzangu Paul Kirobi ukiwa pale studioni. Mimi ni Boniface Kimanzi.
Kwingineko ni kwamba FC Dynamo walitoa ubingwa wa makala ya mwaka huu ya mchuano wa soka wa kombe la Mashujaa baada ya kuandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya FC Leopards ugani Ithookwe. Enoch Ouma alifunga bao hilo la kipekee na kuwapa Dynamo ushindi huo na kutoa kombe la shilingi 500,000. Haya kijiri, timu ya Makueni ya volleyball ya kuketi ilitoa ubingwa baada ya kuandikisha ushindi wa seti 3-0 dhidi ya timu ya Kitui.
Imekuwa ngumu pia kwetu. A 1-0 win is not easy, but congrats to my player, kudos. Champions are not made from comfort. So it's a fight every day, all time.
Tuli expect a top fight from a top team, so tulikuwa prepared for it. So mavijana wamecheza under instructions, wamejituma na God ametuprovide a win. It means a lot because next weekend tutakuwa na game yetu ya kwanza ya ligi Division 1, so inatumotivate a lot, inapatia maplayer morale wakienda ku kickstart new season, at least watafeel wako proud of something before.